Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Happiness John Msuya,
Mhm.
ni mzaliwa wa Moshi, lakini naishi hapa Dar es Salaam Kiwalani Boko.
Mm. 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 Wewe ni mtangazaji habari? Wewe unafaa kuwa mtangazaji wewe. Ehe.
Bwana amenitendea mambo mengi sana tangia nimeanza kuja kwenye hili kanisa.
Mm.
Kabla sijaanza kuja hapa nilikuwa nasali AGT Kiwalani, lakini siku moja Mungu alimleta dada mmoja hivi anaitwa Angel.
Mm. Mm. Hebu njoo, yuko wapi? Yaani aka binti kangu. Hebu njoo hapa mama. Kanafanya kazi msikaone hivi. Hata huyu hapa rafiki yangu huyu hapa ni yeye. Ana mazao mengi huyu Angel. Hebu nyinyi ambao mnasema wa siku nyingi. Huyu amekuja hajamaliza hata mwaka. Ana mazao karibia si wangapi? Hivi ni wangapi ameshaleta watu hapa? Huyu binti anafanya kazi, hebu nyosha mkono kwa ajili yake. Hebu nyosha mkono kwa ajili yake. Hebu mshukuru kwa ajili yake. Hebu mama. Huyu binti Mungu akubariki sana. Baba kajibu haja za maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo. Anafanya kazi nzuri kwa ajili ya utukufu wako. Kampiganie, usimwache, wala Bwana asipate huzuni katika maisha yake. Bwana ukamuonekanikie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe sana binti yangu. Ehe.
Basi alipomleta nyumbani kwetu, mimi nilikuwa nimeenda kazini, akawaambia ndugu zangu, jamani, kesho twendeni kanisani kwetu mkanitembelee.
Mm.
Lakini nilikuwa naomba mshirikishe na Epi twende. Wale wakasema hata kubali Epi, tunavyomjua hawezi kwenda.
Mm.
Akasema mimi nitaomba usiku mzima Epi aende.
Mhm.
Na kweli walipokuja kuniambia nikaambia mimi sitaenda.
Mm.
Asubuhi mawazo yamebadilika. Nikawashangaa najiandaa na muandaa mtoto wangu, mimi ndo nawaongoza, nawaambia twendeni.
Mm.
Tukaenda tukapotea njia, tukatokea hospitali. Tukapita tena hapa na kibajaji. Mwisho yule mtu akasema kuna kanisa tumelipita, itakuwa ndo hilo.
Mm.
Tukaja tukakaa pale tukapewa viti. Lakini ibada ilivyoanza ilikuwa ni asubuhi kama morning glory.
Mm. Na niliwakuta amekaa pale.
Ndio.
Eh, aha.
Nilipoingia kwenye ule mlango nywele zangu zote zilikuwa zinakimbia, yani nilikuwa sielewi nini kinaenda kutokea.
Mm.
Maombi yalipokuwa yanaendelea, mimi nilikuwa mtu wa kama na haka vile, yani sielewi. Mwisho baba ukaanza kuomba, ulipoomba nikadondoka, sikuelewa. Wao wenzangu wakawa wananihadithia, basi tunaenda nyumbani, iko hivi iko hivi.
Mm.
Na nilikuwa ni mtu wa kuota ndoto za ajabu, yani za ajabu sana, ambazo
Mm. Mm.
za kuua mtu ambaye na kisasi naye kumwangamiza, ndo yalikuwa mawazo yangu katika maisha yangu. Yani hilo tu ndo naliona liko sahihi, hakuna kitu ambacho kilikuwa kiko sahihi zaidi ya kuua. Basi uliponiombea, nilipodondoka, niliporudi sikuota ile ndoto, ila Jumatano kuamkia Alhamisi nikaota ndoto, niko na mama yangu mdogo ananiambia kama ananihukumu kwamba kwa nini umenikiuka na kwa nini hujatimiza kile ambacho tuliagana.
Mhm.
Nikamwambia kitu gani kwenye ndoto ambayo nilikuwa ninahadisi, nikamjibu kitu gani?
Kwenye ndoto sasa. Mm, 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 mm.
Akaniambia kuna maagano ambayo tuliagana hujayatimiza. Ikaletwa picha ya babake na mtoto wangu. Nikamjibu kwenye ufahamu wa ndoto, nikamwambia hayo maagano nimeyavunja. Basi ile ndoto nikashtuka. Nilipomjibu hayo maagano nimeyavunja nikashtuka. Niliposhtuka asubuhi, kuna mtu nilikuwa nimeagana naye kwamba amfanyie kitu kibaya babake kwa sababu alinikosea. Nikatoa kabisa, nikasema huyu mtu auawe. Kwa hiyo mtu akanipigia simu kujua ratiba kwamba vipi inaendeleaje. Nilipomwambia nikamwambia mimi hicho kitu sifanyi tena, na ninamwomba Mungu azidi kunisaidia hapa nilipo, tuachane naye, tuache maisha yake zaidi, tumuombee kwa Mungu, ipo siku tu atajitambua yeye ni baba kwa huyu mtoto. Basi ikaishia pale. Jana usiku mi babangu alifariki tangia 2013, hajawahi kunitokea kwenye ndoto hata siku moja.
Mm.
Lakini jana alikuja babangu akaniambia, Happy, umechagua njia iliyo sahihi.
Mm.
Nikamuuliza, baba, njia gani?
Mm. Sasa unaongea, nani anaongea hivyo, baba nani?
Pole mwanangu, endelea kusema, endelea kutoa ushuhuda.